Tumeingia Monduli mwaka jana na mwaka huu pia tuko hapa na tunaendelea kuwepo kuhakikisha tumeleta mradi wa masuala ya afya ya uzazi. Na kama tunavyojua changamoto ya afya ya uzazi kwa vijana bado inakuwa ni issue mtambuka, ni kitu ambacho kinazidi kukua kwa kasi kwa sababu ya population yao. Kwa kuliona hilo, especially kwenye wilaya ya Monduli, tukawa tumeweka component ya kutoa mafunzo kwa mabalozi 20 ambao tunaamini wanatoka kwenye kata tatu, wao au wanaweza kutumika kwenye wilaya nzima, ambao wao wataenda kutoa elimu hiyo kwa vijana wengine. Kwa hiyo tumekuwa hapa tangu Jumatatu kwa sababu tunategemea wao pia wao wanaibua changamoto za vijana na kuwalifaa kwenye hospitali zetu za ndani, na especially kwenye masuala ya huduma rafiki kwa vijana ambao tunajua pia kwenye mitaala na posela mbalimbali zinaonyesha kwamba kila hospitali itenge huduma rafiki kwa vijana ili vijana waweze kupata huduma, si ndio? Tanzania imesaini mikataba mbalimbali, Maputo Protocol, ESA commitment na vitu kama hivyo, kuonesha kwamba baada ya muda fulani nchi za Afrika, nchi ya Afrika Mashariki hizo zimetengeneza huduma rafiki kwa vijana. Kwa hiyo tunategemea hawa watakuwa machampioni wazuri kuhakikisha wanapromote vijana huko kwenye jamii kupata huduma, kwa sababu wamekuwa wakiongea mambo mengi ambao wakizani ni sawa. Anawaambia mwenzio kwamba ukinywa energy unatoa mimba, ukifanya hiki sijui unazuia ukimwi. Sasa daktari alikuwa hapa kwa ajili ya kutoa elimu sahihi ambao wao watachukua ile elimu sahihi kwa vijana. Demo tunaomba tukaribishe sana.
Sasa pale akimaliza sekondari, mambo mengi yanamkumba vijana. Mitandao inakuangalia wewe kijana, magonjwa mengi yanakuangalia wewe kijana. Wale wanaotaka kutafuta watu wa kuwafundisha mambo ya mabaya mabaya kwenye jamii wanakuangalia wewe kijana. Sasa kwa mentality iliyokuwepo, tulikuwa tunakuficha kwa sababu kijana tulikuwa tutaki ujue mambo mazito mazito, tulidhani tunakuharibu kama jamii ya Tanzania, kumbe tulitakiwa uyajue mapema ili uyaishi. Sasa kwa kupitia haya mashirika yanatusaidia kukuandaa wewe uyajue yale ambayo sisi wazazi wa zamani tulikuwa tunayaficha, kwamba hutaki kujua. Leo ukiona unaanza kuota maziwa anakuficha, anakufunga funga nani, kumbe ukiota maziwa unajua kinachofuata ni nini? Ni balee, sivyo? Ukibalee kinachofuata ni nini? Ni mimba.
Siku ya leo nilikuwa na vijana 20 ambao wako kwenye mradi wa HER Voice, ambao tumezungumza na kufundisha masuala ya ukatili wa kijinsia, ambako kulikuwa kuna maana ya ukatili, aina za ukatili, athari za ukatili, namna kumsaidia mtu aliyepatwa na ukatili, sehemu sahihi ya kutoa taarifa za ukatili wa kijinsia, na nini kifanyike unapomkuta mtu amefanyiwa ukatili wa kijinsia. Na ni mategemeo yangu makubwa vijana hao 20 wataenda kurudisha tabasamu kwa watoto wa jinsia zote, wa kike na wa kiume, na kwa wanawake, kwa jamii nzima, na imani tabasamu litarudi.
Shukrani zangu nirudishe kwa shirika la VOYOTA. Wamenifunza mambo mengi ambayo nilikuwa siyajui, wamenipa ujuzi sana sana kwenye ukatili wa kijinsia. Nimepata mafunzo kuhusu ukatili wa kijinsia, nimejua namna ya kwenda kukabiliana nayo kwenye jamii, na nimejua namna ya kuwasaidia wale wanaopitia ukatili na wajui namna ya kuripoti ile vitendo wanavyofanyiwa.
Tutaenda kukaa na makundi ya vijana, tutakaa na makundi yote, kwa sababu elimu tuliyoipata inahusu makundi yote, inahusu vijana, wanawake, wazee, kwa sababu tumejifunza ukatili wa kijinsia, stadi za maisha kwa vijana. Kwa hiyo tutagusa makundi yote kutokana na mafunzo haya.